Ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Uweza mamlaka vyote viko kwake.
Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ametujalia nafasi nyingine. Naweza nikasema ametupatia nafasi nyingine, na ni nafasi ya kipekee. Mara zote ambapo Mungu anakupa nafasi ya mafursa kama hizi, anataka uongezeke, anataka ukue, anataka aone maendeleo kwenye maisha yako ya kiroho pamoja na ya kimwili. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuiona siku mpya, wakati mwingine kuona majira mapya, na hata wakati mwingine kukutana madhabahuni hivi, manake Mungu anataka aone maendeleo yetu, aone ukuaji wetu, namna ambavyo tunazidi kumtafuta, namna ambavyo tunakuwa tofauti na jana, namna ambavyo tunakuwa bora zaidi ya jana, tunakuwa vizuri zaidi ya jana, tunakuwa tunafaa zaidi ya jana, na inakuwa inamtukuza Mungu. Kwa hiyo hatuchukulii nafasi hizi kikawaida. Mimi na wewe kukutana madhabahuni hatulichukulii kawaida, kwa sababu mara zote ambapo ibada inakuwa inafanyika hapa madhabahuni, Mungu anakuwa ametangulia mbele yetu. Mungu anakuwa ameachilia nguvu zake. Mungu anakuwa ameachilia uwezo wake. Mungu anakuwa ameachilia kibali chake. Kwa hiyo manake tayari ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kama Mungu yuko pamoja nasi, ibada hii hatuwezi tukaichukulia kawaida. Hatuwezi tukaichukulia kawaida. Na anaposhuka kutangulia ibadani, manake ni kwamba anakuja na package ya kila mmoja ambaye ataonyesha utayari wa kusaidiwa. Niliandika mahali, nadhani utapata hii quote, niliandika mahali ya kwamba Mungu anamsaidia yule anayehitaji kusaidiwa na yeye. Yaani kama hauonyeshi uhitaji wa kusaidiwa, Mungu hawezi kukusaidia. Na ndio maana mara zote wakati Yesu anapita mitaa mbalimbali, alikuwa akikutana na watu, anakutana na kipofu, anamuona kabisa kipofu, lakini anamwambia unataka nikutendee nini? Unataka nikutendee nini? Na anajua kabisa hitaji lake ni nini. Maanake ni kwamba onyesha hitaji lako, onyesha unahitaji nini, unahitaji nini mbele za Mungu, na Mungu ndo atakutendea hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake, tunamshukuru sana Mungu kwa kibali chake, tunamshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake na nafasi ambazo anatupa mara zote mimi na wewe kujoin hapa madhabahuni. Kuna watu wanatamani sana kumtafuta Mungu, lakini wakati mwingine inakuwa vigumu kwa sababu fahamu zao zimekamatwa, akili zao zimekamatwa, maana sio wote ambao wamebobea kwenye dhambi huko wametaka. Wengine wanatamani kutoka, lakini ni ngumu sana. Na ndio maana tunapaswa kuendelea kuwaombea mara kwa mara. Wengine wamekamatika kwenye uzinzi na ni ngumu sana kutoka. Wakati mwingine wanachukia kitu anachokifanya. Ukipata nafasi ya kuzungumza nao, they hate, wanayachukia hayo mazingira ya kujiuza, wanayachukia hayo mazingira ya kubadilisha wanaume, wanachukia hayo mazingira. Ulevi, wanachukia hayo mazingira. Ni kweli kabisa hawayapendi, lakini wanajikuta wanarudi tena, wanarudi tena, wanarudi tena. Na ndio tunakuja kugundua kwamba kuna laana ambazo zimewakamata, laana za kurithi. Kuna vitu vimeendelea kuwashikilia. Ni kama naweza nikasema kuna mizizi ambayo imeendelea kuwashikilia na wanashindwa kabisa kutoka. It is not easy, wanashindwa kabisa kutoka. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuwaombea mara kwa mara. Tunapaswa kuendelea kuyataja majina yao katika maombi yetu mara kwa mara, kwa sababu ndo namna pekee ambayo itawasaidia waweze kutoka kwenye hivyo vifungo. Mimi na wewe tumepata neema ya kuwa hapa madhabahuni. Ni jambo ambalo hatupaswi kulichukulia kawaida. Hii ni ibada kamili, na kama ni ibada kamili manake inahitaji uangalizi mkubwa, inahitaji umakini mkubwa. Hatuendi kienyeji yenyeji. Tunajua kabisa Mungu ametutangulia, Mungu yuko mbele yetu. Manake ni kwamba hata mahitaji yetu ambayo tunakwenda kuyaachilia siku ya leo, anayetenda na atakayetenda sio Innocent Mashauri na wala sio mtu mwingine yoyote. Anayekwenda kutenda ni Mungu, Mungu mwenyewe anayesema ombeni nami nitawapa. Manake kama yeye mwenyewe alisema ombeni nami nitawapa, manake tuna uhakika kabisa tukiomba chochote kwa jina lake anatutendea. Mimi sijui kitu gani kimekuwa mzigo kwenye maisha yako kutokana na laana ambazo umekuwa nazo. Mimi sijui kitu gani kimekuwa kinakutoa machozi mara kwa mara kutokana na laana ambazo zimekuwa zikikufuatilia. Mimi sijui jambo gani limekubana kwenye kona, maana kila mtu ana mahitaji yake. Kuna watu wanakuja madhabahuni wanasema sijui natokaje kwenye haya madeni, sijui natokaje. Kuna mtu anakuja anasema sijui naponaje kwenye hii ndoa, sijui naponaje kwenye haya mazingira, huu ugonjwa sijui naponaje. Kila mtu ana eneo lake ambalo limekuwa likimtesa na kumtoa machozi mara kwa mara. Na ndio maana tunaposogea madhabahuni, tunapokuja mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni kwa njia hii hii, njia hii hii tunapoungana madhabahuni, hakuna umbali katika maombi. Yaani katika maombi hakuna umbali kabisa. Maanake ni kwamba naweza nikatamka neno Na likakufikia kwenye taifa lolote na kwenye nchi yoyote uliopo, na Mungu akayabadilisha maisha yako, na Mungu akakutengeneza. Wakati mwingine usijiulize sana itakuwaje, itawezekanaje, mimi niko mbali na mtumishi uko mbali. No, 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 no. Huko huko ulipo bado kuna neno. Kama Mungu anasema nalituma neno langu, manake kama ana uwezo wa kulituma neno lake, hata sisi tuna uwezo wa kulituma neno na likaleta mabadiliko. Kama unahitaji kupokea uponyaji, manake ni kwamba unakwenda kupona kwa jina la Yesu, kwa neno ambalo tunakwenda kulitamka madhabahuni. Kama unatamani kutoka kwenye shida fulani, unatamani kutoka kwenye changamoto fulani, manake unakwenda kutolewa kwa neno ambalo tunakwenda kulitamka madhabahuni. Kuna mtu anaelewa? Uzuri ni kwamba neno ambalo tunalitamka madhabahuni ni lazima liwe limechanganywa na imani, liwe limechanganyika na imani, unaelewa? Kwa mimi natamka na natamka kwa imani kabisa, kwa sababu niko madhabahuni. Manake mpokeaji ambaye ni wewe, unatakiwa uapply imani. Unatakiwa ulipokee hili neno kwa imani ya kwamba utapona, haijalishi ni aina gani ya ugonjwa na haijalishi watu gani wameshindwa, specialist wameshindwa, lakini ukilipokea jambo hili kwa imani, manake vitu vinakwenda kuwa sawa. Manake unakwenda kupokea muujiza wako, unakwenda kupokea neema mpya, unakwenda kupokea msaada. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Tunaelewana vizuri. Tunamshukuru sana Mungu, ametusaidia. Hatimaye leo ni siku ya 15 ya mwezi wa 9. Manake sasa kipindi cha kwanza naweza nikasema, ama season ya kwanza tumeikamilisha. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili, yani 15 zingine. 15 za kwanza tumezikamilisha, tunaingia 15 zingine. Na 15 za kwanza tulikuwa na maombi ya toba na rehema. Baada ya hapo tumepata neema ya kujua kuhusu laana na namna ya kuomba, na bado tutaendelea kufundishana, sio kwamba tumeishia hapa. Leo pia tumepata neema nyingine. Sasa kitu ambacho Roho Mtakatifu ametusisitiza kifanyike kwa siku ya leo na kwa majira haya, Mungu ametupa hii neema, na nilikupa taarifa awali kabisa kwamba kuna kitu ambacho tunaenda kukishughulikia. Tunaenda kufanya maombi ya ukombozi ili Mungu aweze kukupa kibali cha kumaliza laana zote kwenye maisha yako na kwenye familia yako, lakini pia wewe ndio uwe chanzo cha baraka kwenye familia yako. Kuna mtu anaelewa? Manake kuna watu sasa hivi wanatengenezwa kuwa vyanzo vya baraka. Ni kweli ulikuwa unapita kwenye laana, ulikuwa unapita kwenye magumu, ulikuwa unapita kwenye shida, ulikuwa unapita kwenye mateso. Sasa yote yamekoma. Kama wana wa Israeli walivyozunguka mlima, Mungu akawaambia sasa yatosha. Angalieni huku, geukeni kaskazini, muweze kusema na mimi, niweze kusema na ninyi. Manake ni kwamba ulivyoteseka yatosha, ulivyohangaika na ulivyozunguka yatosha. Sasa ni wakati wa Mungu kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, Mungu kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, kama Isaya anavyotuambia, ni wakati wa Mungu kutenda na kuachilia jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna maombi ambayo nitayatamka madhabahuni. Kitu ambacho naomba nikisisitize, narudia tena, kitu ambacho naomba nikisisitize. Leo hatutakuwa na muda mrefu sana, hatutakuwa na muda mwingi sana. Tuna hizi dakika chache, na usipoteze muda. Yani usipoteze muda. Usipoteze muda. Tuna hizi dakika chache, ni chache sana, ni chache sana. Zingatia, mtu wa Mungu, zingatia. Ni muhimu sana. Maombi ya ukombozi ili Mungu aweze kukupa kibali cha kumaliza laana zote kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Lakini pia wewe uwe chanzo cha baraka kwenye familia yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tunahudumu kwa njia ya mtandao mahali popote ulipo, wala usisite. Nafurahi kuungana pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Najua tunasikilizana vizuri kabisa, haijalishi umbali ulionao, lakini bado Mungu anaweza akafanya jambo jipya kutoka hapa madhabahuni na kukufikia mahali ulipo. Ninazidi kukuombea madhabahuni, endelea kuwasiliana nasi, wala usisite, wala usihofu, wala usiogope kabisa. Hauko peke yako. Uko na watu ambao wana uwezo wa kukubeba katika maombi. Uko na watu ambao wana uwezo wa kukushika mkono mahali uwezi. Uko na watu ambao wanaweza kukusaidia ukanyanyuka tena. Uko na watu ambao wanaweza kukufundisha imani na ukasimama tena. Uko na watu ambao wanaweza kukupa neno la Mungu likakukumbusha uwezo wa Mungu ambao una uwezo wa kukusaidia kwenye mambo ambayo yanaonekana ni magumu kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Najua kuna hizo nyakati. Kuna nyakati ambazo unahitaji kushikwa mkono. Kuna nyakati ambazo unahitaji kukumbatiwa. Kuna nyakati ambazo unahitaji kupata mtu wa kukuambia endelea mbele, inawezekana. Kuna nyakati wakati mwingine upweke huwa unaumiza sana, na upweke ndo huwa unaleta shina la uchungu. Na ndio maana mara zote epuka upweke. Nataka nikutambulishe kitu kimoja. Mimi na wewe ni familia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni familia. Katika Kristo ni familia. Manake ni kwamba una mtu, una backup, you have backup, you have someone, hauko peke yako. Una mtu ambaye anaweza kukutia moyo. Una mtu anaweza kukwambia kwamba usiogope. Una mtu anaweza kukwambia kwamba usirudi nyuma, usikate tamaa, don't give up. Ni kweli kabisa milango yote inaonekana imefungwa, lakini don't give up. Ni kweli kabisa una sababu zaidi ya 100 za kukata tamaa, lakini usikate tamaa. Ni kweli kabisa una mazingira yote ya kukata tamaa, lakini usikate tamaa. Ni kweli kabisa una magumu unayokutana nayo na yanakufanya usiendelee mbele, lakini usirudi nyuma, endelea mbele. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Mungu alimwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Manake pamoja na yote ambayo tunayaona kwenye maisha yetu, Mungu bado anatutaka tuendelee mbele, kwa sababu kesho zetu anazijua na ziko mikononi mwake. Manake ni kwamba kuna kitu atakifanya. Kama aliwaambia wana wa Israeli waendelee mbele na waache kulia, na mbele kuna bahari, manake alikuwa anajua ni kitu gani atakifanya, na ni kweli alikifanya, kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Manake ni kwamba ni kweli kabisa, wakati mwingine adui anakuletea changamoto mbele yako, wakati mwingine adui anakuletea shida mbele yako, ili ionekane kwamba hauwezi kuendelea mbele na una sababu ya kurudi nyuma, ionekane kwamba Mungu ni kama amekuacha, amekutenga, ionekane kwamba hakuna mtu ambaye anakujali, anakuthamini. Lakini ukweli ni kwamba you have someone ambaye ana uwezo wa kukushika mkono. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukufuta machozi. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukushika mkono na kuambia tuendelee mbele. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya moyo wako. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukupasha habari za imani. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukupa neno ambalo litainua tena ari yako ya kumpenda Mungu. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kukukumbusha kwamba wokovu ni sahihi kwenye maisha yako na haupaswi kuuacha wala kurudi nyuma. Una mtu ambaye ametumwa na Mungu kukupa habari ya kwamba wala usisikilize kelele za dunia ya kwamba haiwezekani, ya kwamba mambo ni magumu, lakini bado kuna sauti ya Mungu inasema ndani ya mioyo yetu ya kwamba inawezekana, nasi ni washindi, nasi ni washindi na tunaendelea mbele. Na ndio maana neno linatuthibitishia, tunaambiwa watashindana lakini hawatashinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? No matter, haijalishi ni vitu gani tunakutana navyo, haijalishi macho yako yanaona nini sasa hivi, haijalishi mazingira yaliyokuzunguka yanaashiria vitu gani vya kushindwa, haijalishi labda wakati mwingine una experience mbaya ya kushindwa. Wewe sio mtu wa kuapply na kupata. Umekuwa una apply sana lakini hakuna kitu unapata. Umekuwa unapambana sana lakini hakuna kitu unapata. Umekuwa unaomba sana lakini hakuna kitu unapata. Sasa ni wakati wa Mungu kuingilia kati maisha yako. Nami nimetumwa tu nikupe hii habari ya kwamba Mungu mwenyewe ndo anakwenda kudili na maisha yako. Mungu mwenyewe ndo anakwenda kushughulikia mambo yako. Anasema anajishughulisha sana, anajishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana na mambo yetu. Na kwa sababu ya hiyo sentensi ya kwamba anajishughulisha sana na mambo yetu, tunarudi kwenye sentensi nyingine anayotuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Halafu anasogea mbele anatuambia na haja zenu na zijulikane na Mungu. Maana ni kwamba haja yako ama uhitaji wako ni lazima usogeze mbele za Mungu. Wakati mwingine wanadamu wanaweza wasikusaidie, wakati mwingine marafiki wanaweza kukutenga, ukawaelezea jambo lako na wakakucheka kinyuma nyuma, ukawaelezea shida yako na wakakucheka mlivyoachana, wanakuchukulia kawaida, ni kama wanakujali lakini hawakujali. Na ndio maana lilijulikana hili, ikasema haja zenu ama mahitaji yenu ama mambo yenu na yajulikane na Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tofauti kabisa, kwa sababu katikati ya haya maneno kuna mtu anatendewa wema. Wala hatusubiri muda wa maombi. Katikati ya haya maneno ambayo Roho Mtakatifu anayaachilia sasa hivi, kuna mtu anabadilishiwa maisha. Katikati ya haya maneno ambayo tunayazungumza sasa hivi, kuna mtu historia yake inabadilika. Katikati ya haya maneno ambayo tunayazungumza sasa hivi, kuna mtu mambo yake yanazidi kuimarika tena. Kuna imani ambazo zinaongezeka, kuna imani ambazo zinakuzwa sasa, kuna imani ambazo zinaboreshwa sasa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya madhabahuni ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ambaye unaendelea kumwamini Mungu, ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho, unaendelea kubaki madhabahuni.
Haijalishi unakutana na magumu kiasi gani, lakini haujatoka madhabahuni. Na wapenda wale watu wanaendelea kung'ang'ana, wanang'ang'ana. Haijalishi mazingira anasemaje, anasema nang'ang'ana, nang'ang'ana na huyu Mungu mpaka anitendee na mimi kama anatendea wengine. Nimekuwa nikishuhudia tu shuhuda za wengine, nimekuwa nikisoma shuhuda za wengine, nimekuwa nikisikia shuhuda za wengine, nimekuwa nikitazama shuhuda za wengine, nami nang'ang'ania hili pindo la Yesu, nami sitaliachilia hili pindo la Yesu mpaka yakumbuke maisha yangu, mpaka aone na mimi nipo, mpaka aone na mimi nahitaji msaada, mpaka sitatoka madhabahuni, sitatoka madhabahuni, sitang'oka madhabahuni mpaka nione kibali cha Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Tuna dakika chache sana leo. Tuna dakika chache sana. Na ni dakika chache ambazo zinaashiria ya kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kutenda kwa spidi kubwa sana. Hakuna mtu ambaye atabaki na shida yake. Hakuna mtu, labda uamue mwenyewe. Hakuna mtu ataendelea kubaki na changamoto yake, labda uamue mwenyewe. Hakuna mtu atabaki na gumu lake, labda uamue mwenyewe. Hakuna mtu anabaki na shida ambayo imeendelea kumtesa kwa kipindi chote, kwa sababu bado tuko madhabahuni kwa Bwana, bado tunamlingana Bwana na yeye ni mwaminifu, anasema anakwenda kutusaidia. Ni maombi ya ukombozi ili Mungu aweze kuachilia kibali cha kumaliza laana kwenye maisha yako, lakini pia ni maombi ya kukuombea ili uweze kuwa chanzo cha baraka kwenye familia yako. Manake ni wewe ambaye Mungu amekukusudia, ni wewe ambaye Mungu anakutaka usimame kusaidia wengine, ni wewe ambaye Mungu anakutaka usimame kuwashika mkono wengine, ni wewe ambaye Mungu anakutaka usimame familia ikutazame wewe, na wewe usaidiwe na Bwana ili wewe uweze kuwasaidia wengine. Manake ni kwamba watu watakutazama wewe na watapata msaada ulio halali kutoka kwako, kwa sababu hata wewe unasaidiwa na Bwana. Naomba nikusomee neno la Mungu. Nikusomee neno la Mungu. Ni kama tumemaliza tu. Ni kama tumemaliza. Roho Mtakatifu ameshazungumza na sisi vya kutosha sana. Unahitaji nini zaidi? Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Tuangalie tunaingia katika mstari upi? Yeremia sura ya kwanza. Naomba tuanze mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sikiliza anavyozungumza Mungu. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope. Kwenye mstari wa 8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hili ndilo neno la Bwana. Mungu leo hii amekuweka juu ya mataifa, amekuweka juu ya falme kwa malengo haya yafuatayo: kwa lengo la kung'oa na kubomoa laana zote na mikosi yote na shida zote kwenye maisha yako na ya watu wako, kuharibu na kuangamiza mikosi yote na mateso yote kwako na kwa familia yako, lakini pia kujenga na kupanda ili uweze kuwa baraka, kuweka mapando ya baraka, kujenga misingi ya baraka ambayo inakwenda kukusaidia na kuwasaidia watu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali cha kipekee ambacho umekiachilia madhabahuni. Hii ni neema ya pekee, nasi tunakushukuru, maana haikuwa rahisi, lakini tumeuona msaada wako. Hata sasa watoto wako hawa Bwana, kwa maneno haya ninawakabidhi mbele zako. Ni wewe unayejua shida za mioyo yao. Ukitazama maisha yao unajua changamoto walizo nazo, nami ninawakabidhi kama walivyo, na wakabidhi na changamoto walizo nazo, na wakabidhi na shida walizo nazo, maana wakati mwingine wamejaribu kwa wanadamu, lakini hakuna msaada wameupata, lakini wamekutegemea Wewe, wamekuamini wewe. Hata sasa wanasikiliza mafundisho haya, hata sasa wamejiunga kwenye maombi haya, hata sasa wameshiriki mfungo huu, manake bado wana imani ya kwamba una uwezo wa kuwasaidia. Nami ninawakabidhi mbele zako, endelea kuonekana kwenye maisha yao. Roho zote ambazo zimekuwa zikiwatesa, roho zote zimekuwa zikiwakandamiza, roho zote zimekuwa zikiwaumiza, mambo yote magumu kwenye maisha yao, Baba, katika jina lako takatifu, ni wewe Mungu unayeweza kuwasaidia, wala hakuna mwingine yoyote. Dunia haiwezi ikawasaidia, wanadamu hawawezi wakawasaidia, lakini Bwana una uwezo wa kuondoa minyororo yote. Bwana una uwezo wa kuondoa mizizi yote ambayo imekuwa ikiwavuta nyuma. Ni kama wanatamani kuendelea mbele lakini wanashindwa. Ni kama wanatamani kuendelea mbele lakini wanakutana na ukuta. Ni kama wanatamani kuendelea mbele lakini wanakutana na magumu. Kuna watu wanaowakatisha tamaa. Kuna watu wanawavunja moyo, kuna watu wanawaambia hawawezi kuendelea, lakini Bwana, achilia neno lako litakalopita kwenye masikio yao na liende kwenye mioyo yao, ukawathibitishia kwamba wao pia wanaweza. Pitisha neno lako Bwana, achilia sauti yako ambayo itawainua tena. Wakati mwingine walikata tamaa wakarudi nyuma. Achilia neno lako Bwana, achilia neno lako la faraja katikati ya mioyo yao, ukainue shauku zao tena, ya kwamba wana backup, wana watu, ya kwamba wana mtu ambaye anawasaidia, ya kwamba kuna nguvu zinazowasaidia, ya kwamba kuna uwezo kutoka juu ambao unawasaidia. Umewathibitishia kwamba Kristo unakwenda kuwasimamisha mbele ya mataifa, unakwenda kuwasimamisha mbele ya falme. Ni kwamba wanakwenda kubomoa na kuharibu, wanakwenda kuvunja na kuangamiza, lakini pia wanakwenda kupanda na kujenga. Huu uwezo umeweka ndani yao, umeweka ndani ya mama huyu, maanake anakwenda kupanda jambo bora sasa, anakwenda kujenga jambo bora sasa, anakwenda kufanikiwa kupitia mikono yake. Ninamtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna laana zilipita kwenye mikono, katika jina la Yesu ninakomboa mikono yake, ninakomboa mikono yake, nakomboa mikono yake, nakomboa viganja vyake kwa damu ya Yesu. Naona vinawasha sasa, hata kama vinawasha, Yesu anavikomboa, Yesu anavikomboa, Yesu anavikomboa, Yesu anavikomboa. Ninakomboa miguu yake, ambapo wakati mwingine ilipita sehemu ya uharibifu na adui akaikamata, hata sasa anashindwa kuendelea mbele, anajaribu anarudi nyuma, anashindwa kuendelea mbele. Ninaikomboa miguu, miguu inayouma, miguu inayowaka moto, miguu inayoashiria mabaya, katika jina la Yesu ninazikomboa nyayo zao, ninazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Wanakuwa huru sasa, wanakuwa huru sasa, wanakuwa huru sasa. Nawaweka mikononi mwako Bwana, nawaweka mikononi mwako Bwana wote ambao wanakaa kwenye mazingira hatarishi. Kuna nyayo ambazo zimechukuliwa, nyayo ambazo zimeendelea kuharibiwa, wanapotezewa hatima na adui, wanapotezewa hatima na adui. Lakini sasa tunarejesha, sasa ninarejesha, sasa ninarejesha, sasa ninarejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia urejesho sasa, naachilia urejesho sasa, naachilia urejesho sasa, urejesho kwenye maisha yao, urejesho kwenye maisha yao, naachilia urejesho sasa. Vyote vilivyoibiwa na adui vinakwenda kurejeshwa, vyote vilivyochukuliwa na adui vinakwenda kurejeshwa. Na achilia urejesho katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinazuiliwa na adui katika jina la Yesu, chochote ambacho kinazuiliwa na adui katika jina la Yesu, adui anakitema sasa, adui anakitema sasa, adui anakitema sasa, adui anakitema sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza. Ninazikomboa familia zao, ninakomboa makazi wanayoishi, nakomboa mahali wanapoishi. Kama kuna uharibifu kwenye ardhi hizo, Baba, katika jina la Yesu, nyumba zao ninazikomboa kwa damu ya Yesu, ardhi ninazikomboa kwa damu ya Yesu, mahali wanafanyia kazi ninapakomboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nakata minyororo yote, nakata minyororo yote, minyororo yote ya kiukoo ambayo imekuwa ikipitisha laana, imekuwa ikipitisha laana vizazi na vizazi, haitafanikiwa kwa mtu huyu, maana huyu ndio uliyemchagua Bwana, maana huyu ndio uliyemchagua, huyu ndio uliyemchagua. Alete mabadiliko kwenye familia yake, alete mabadiliko kwenye familia yake. Nami ninamuombea sasa, nami ninamuombea sasa. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita mahali kwenye takataka, damu ya Yesu inapita mahali kwenye nguvu za giza. Damu ya Yesu inapita mahali kwenye mapepo. Damu ya Yesu inapita kwa watoto wako. Damu ya Yesu inapita kwenye nyumba yako. Damu ya Yesu inapita kwenye ndoa yako. Napitisha damu ya Yesu, napitisha kazini kwako, napitisha kwenye kiti chako, napitisha damu ya Yesu, napitisha ofisini kwako, kwenye biashara yako, napitisha damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kung'oa, tumepewa mamlaka ya kubomoa, tumepewa mamlaka ya kuharibu, tumepewa mamlaka ya kuangamiza. Nasi tunatumia hayo mamlaka kuangamiza nguvu zote za adui, kuangamiza nguvu zote za adui, kuharibu nguvu zote za adui. Juu ya mama huyu tunaangamiza, juu ya baba huyu tunaangamiza, juu ya kijana huyu tunaangamiza, juu ya binti huyu tunaangamiza. Nguvu zote za adui tunaziangamiza, tunaziangamiza, tunaziangamiza. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho wa mateso, leo mwisho wa mateso, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Ni uaminifu unaodumu vizazi na vizazi. Chochote umekiahidi kwenye maisha yetu unakwenda kukitimiza na kukitekeleza. Nasi tunalishukuru jina lako, ndo jina pekee tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Manake tuna ushindi, manake tuna nguvu ndani yetu, manake tuna uzima ndani yetu, manake tuna kibali ndani yetu. Asante kwa kutusaidia hata kukamilisha siku ya 15 ya mfungo wetu. Ratiba yetu inaendelea madhabahuni Bwana, na waweka mikononi mwako watoto wako, na wakabidhi mikononi mwako. Naomba ukazidi kuwapa nguvu, ukazidi kuwawezesha, ukazidi kuwasaidia Bwana, hata safari nyingine hii ya pili ya kukamilisha siku 15 zingine. Bwana, nawaweka mikononi mwako, wasaidie mfalme wa amani, tuweze kukamilisha salama, maana utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Iko neema itazidi kutembea kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema. Sante Bwana Yesu kwa neema yako. Sante kwa sababu hata sasa umetusaidia. Tuseme nini juu ya yote? Ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Asante kwa sababu ya neema hii ya kipekee. In Jesus mighty name. Utukufu unabaki kwako. Utukufu unabaki kwako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Narudia, Mungu akubariki. Neno hili sio bure. Mungu akubariki. Nazungumza kama mtumishi wake. Mungu akubariki, Mungu akubariki kwenye maisha yako. Mungu akubariki kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Mungu akubariki. Ratiba ambayo inaendelea madhabahuni sasa ni kuhakikisha tunapanda, lakini pia tunajenga. Tunapanda na tunajenga. Maana halisi ya kupanda na kujenga ni kutamka na kuombea vile vitu ambavyo unataka viwe. Kutamka na kuombea vitu ambavyo unataka viwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu ni mwema sana. Mungu anatupenda. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu akubariki kwa kushiriki mfungo, kushiriki mafundisho na maombi kwenye ibada hii kamili kabisa. Mungu atanyamaza kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema na usiku mwema pia. Tukutane kesho kwenye ratiba yetu ya maombi ya kupanda na kujenga. Maombi ya kupanda na kujenga vitu ambavyo tunavitaka kwenye maisha yetu. Tutakuwa na wiki nzima ya kufanya hivyo, lakini pia haimaanishi tunaacha kuomba kwa ajili ya watu kufanikiwa, kwa ajili ya watu kuendelea mbele, kwa ajili ya watu kuona mkono wa Bwana baada ya mateso ya siku nyingi ya kipindi kirefu. Maombi yanaendelea madhabahuni. Nambari yetu ya simu 0758 70 88 04. Bwana Yesu asifiwe. Unaachilia sadaka yako, Mungu akubariki. Mungu atanyamaza kwenye maisha yako. Mungu anakukumbuka na Mungu atakutendea wema wake. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu.
Wastahili sifa za moyo
Oh, heshima, sifa, utukufu ni vyako Jehova.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oh, na kuabudu
na kuabudu,
peke yako Baba,
e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
na kuabudu. Oh, wastahili.
Wastahili sifa za moyo
Hallelujah. Sifa zako zivume.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Baba, na kuabudu.
na kuabudu,
Oh,
e Mungu wangu,
na kuabudu.
na kuabudu,
Oh,
e Yesu.
wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, uabudiwe.
Wastahili sifa za moyo wangu
Oh, niko hai nikusifu.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oh, na kuabudu
na kuabudu,
peke yako Yesu,
e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
na kuabudu Baba. Oh, wastahili.
Wastahili sifa za moyo wangu
Oh, oh, peke yako.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Wastahili Baba, Baba.
na kuabudu,
Oh Yesu,
e Mungu wangu,
hakuna kama wewe.
na kuabudu,
Oh, oh, oh.
e Yesu.
Mungu mwenyezi yote, pokea sifa. Nguvu zako ni za ajabu, wewe ni Baba yangu. Heshima zako zote nakupa wewe, sifa zangu ziguse moyo wako Baba, Baba, Baba.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Haleluya. Mbingu yote tuungane tuliadhimishe jina lake. Watu duniani wote waimbe, anastahili kuabudiwa.
na kuabudu,
Mimi na nyumba yangu El Shaddai
e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
na kuabudu mfalme. Oh, oh, haleluya, haleluya.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Wote wenye uhai wapaze sauti zao, waliadhimishe jina la Mungu wetu. Oh, matendo yake yanatisha kama nini!
na kuabudu,
Amekaa juu ya vilindi, sifa zake zivume juu ya milima.
e Mungu wangu, na kuabudu,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Uwepo wako ushuke sasa, uguse watu wako. Haleluya.
Oh, oh, e Mungu na kuabudu, na kuabudu, oh Baba, e Yesu, na kuabudu, na kuabudu, Yesu, e Mungu wangu, na kuabudu,
Mbingu yote tuungane, tuliadhimishe jina lake. Watu duniani wote waimbe, anastahili kuabudiwa.
e Yesu, na kuabudu,
Mimi na nyumba yangu El Shaddai
e Mungu wangu, na kuabudu, Yesu,
na kuabudu mfalme. Oh,
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu.
oh, uwepo wako ushuke sasa, uguse watu wako. Haleluya.